Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, nikimaanisha ubofye hiyo alama ya kengele, lakini pia usisahau kama upo na mie mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Unaambiwaje bwana? Siku zote wazazi mnapogombana halafu mwisho wa siku mkajikuta mmezaa watoto, basi msije mkatukanana sana, msije mkatendeana mabaya sana, kwa sababu mwisho wa siku mtajikuta ubaya wenu unawaumbua wenyewe, kwa sababu siku zote mnaambiwa wazazi mkiwa na watoto afu mwisho wa siku mkajikuta mmegombana, basi ni kama kazi ya bure, kwa sababu watoto watafanya kila aina, watafanya juu chini ili waweze kuwarudisha nyie mkawa pamoja tena, mkawa na mawasiliano mazuri, japokuwa hayatakuwa kimapenzi, ama wengine wanarudi kabisa wanakuwa kama wapenzi tena, lakini mwisho wa siku tunaona kitendo hichi kimeweza kuwatokea. Kimeweza kuwatokea baadhi ya msanii wetu ambaye anajulikana kwa jina la Diamond na yule baby mama wake ambaye walikuwa wanachambana sana jamani, katika mitandao yetu hii mwaka kama mmoja au miwili iliyopita hivi tulikuwa tunaona baadhi ya vitimbwi timbwi. Lakini pia tukumbuke msanii huyo bwana kwa sasa hivi ameweza kurudiana na wamekuwa na mahusiano mazuri kabisa kati yao wao na watoto wao, si ya kimapenzi bali ni yale mahusiano ya kuwa karibu wote na watoto wao. Yani nikimaanisha Diamond na Zari kwa sasa hivi bwana, tunaona ni wazazi ambao wapo pamoja, na tunaona ni wazazi ambao wanasaidiana, ni wazazi ambao kwa sasa hivi wanaelewana kati yao, kati yake na mzazi mwenzake. Na mwisho wa siku basi imepelekea furaha imeweza kurejea tena, yale migongano waliokuwa wanagongana hivi, basi mwisho wa siku tumeona migongano hiyo imeisha. Lakini bwana, licha ya kuwa na migongano hiyo ama licha ya kuwa na mambo hayo, licha ya furaha hiyo kurejea tena, lakini mwanadada Zari bado anasisitiza na pia anaendelea kutoa onyo na kusema ya kwamba hataki masihala kabisa juu ya suala hili. Yaani kurudi kwa Diamond kuwa na mawasiliano mazuri pamoja na watoto wake kusimfanya Diamond awe na majivuno, kusimfanya Diamond aweze kujisifia, kusimfanya Diamond aweze kujiona yeye ndo yeye, kidume ndo yeye, kwa sababu mwisho wa siku ameweza kuchambana, mwisho wa siku ameweza kufanya nini, lakini Zari ameweza kujirudi na kuwa na mawasiliano mazuri na mzazi mwenzake. Basi Zari anaendelea kutoa onyo na kusema ya kwamba Diamond asiwe na majivuno kwa sababu yeye hataki masiala kabisa katika suala hili ambalo yeye ameweza kulifanya kwa sababu ya watoto wake. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kwa sasa hivi yeye kama yeye ni mtu na mahusiano yake. Hivyo basi Diamond anachotakiwa kufanya sasa hivi aache masihala yake kabisa, na asione kile kitendo cha yeye kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto, asione kama hicho ndo kitu ama ndio sababu kubwa ya kuweza kufanya yeye kiki, ya kuweza yeye kujiproud, kuweza kufanya hivi. Kitendo cha kuwaleta watoto ni kwa ajili ya watoto wake kuwafanya wawe na furaha, lakini pia ni haki ya msingi ya watoto kuwa karibu sana na baba yao kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia asione kama yeye ndo kashampata Zari, kwa sababu yeye ana mahusiano yake kwa sasa hivi. Hivyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Diamond sasa hivi ni kufanya heshima, waheshimiane, waweze kuwalea watoto wao vizuri. Lakini pia yale masuala ya kiki kama yeye anatakiwa sasa hivi abadilike, awe kama baba bora bali si bora baba. Lakini pia anaendelea kusisitiza kwamba amuheshimu na waheshimiane vizuri sana ili waweze kuwalea watoto wao katika mazingira mazuri zaidi. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba shida yake yeye na Zari ni kwamba kwa sasa hivi ni wazazi ambao wanaelewana sana, na ndio maana suala hilo baadhi ya mashabiki wao wengi wanashindwa kuelewa ya kwamba wawili hawa wapo kimapenzi ama ni kwa ajili ya watoto tu. Na kitu hicho ndio kitu ambacho Diamond amejaribu kukielezea kwamba wao yeye na Zari kwa sasa hivi ni walezi tu bali si wapenzi. Hivyo wale watu ambao wanafikiria kwamba wao ni wapenzi wajaribu kuweka mawazo hayo pembeni, kwa sababu wao yeye na Zari sasa hivi ni kama walezi. Lakini pia Diamond ameweza kufunga na kusema kwamba hajutii kupata watoto na Zari, kwa sababu mwanadada Zari ni mwanadada ambaye anajielewa sana sana sana.
Kuliko baby mama yake yoyote ambaye alikuwa naye. Lakini pia ameweza kufunguka na kusema ya kwamba yeye na Zari kwa sasa hivi si wapenzi na hawatarajii kuwa wapenzi, kwa sababu kurudiana kwao wao ni kwa ajili ya watoto wao na kurudiana kwao si kwa ajili ya mapenzi. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kurudiana kwake yeye na Diamond si kwa ajili ya mapenzi, na Diamond hata afanye nini kwake yeye Zari hawezi kurudiana naye kwa sababu yule ni kama mzazi mwenzake na si mpenzi wake tena. Yeye ana mahusiano yake kama alivyosema, na Diamond pia kama ana mahusiano yake anatakiwa endelee na mahusiano yake na si kumwazia Zari tena, kwa sababu yeye kama yeye kwa sasa hivi hawezi kuwa na mahusiano tena na yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Diamond ama yule mzazi mwenzake, kwa sababu yeye kama anataka kumrudia kitu kama hicho bwana aweze kukifuta katika kichwa chake, kwa sababu yeye kuwa na mahusiano yake, kuwa na mawasiliano mazuri na yeye, kitu kilichomfanya awe na mawasiliano mazuri ni kwa ajili ya watoto wake, kuwafanya wawe na furaha, lakini si kwa ajili ya kumfanya Diamond aweze kurudi kwake kwa ajili ya mapenzi. Hivyo basi Zari ameweza kufunguka na kusema ya kwamba Diamond asije akawazia kitu kama hicho hata siku moja. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kitu anachotakiwa kufanya Diamond sasa hivi ni kubadilika na kuwa kama baba bora, sio bora baba. Lakini pia Zari anaendelea kutoa onyo kwa Diamond na kumwambia ya kwamba kitendo cha yeye kuwaleta watoto ama kitendo cha yeye kuwafanya watoto wawe karibu na baba yake kusimfanye Diamond awe na majivuno na kujiona kama tayari ameshampata Zari ama na kuona ya kwamba Zari anamshobokea Diamond. Kitu kama hicho aweze kukifuta katika akili yake, kwa sababu Zari si mwanamke wa aina hiyo. Na pia anaendelea kumpa onyo ya kwamba asitarajie kama yeye ataweza kurudi kwake kuwa kama mpenzi wake, bali yeye anafanya vile vitu ambavyo kwake anahisi atakuwa amewafurahisha watoto wake, lakini pia atakuwa amewafanyia watoto wake haki ya msingi zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na pia anaendelea kusema kwamba Diamond asijipe majivuno na kujiona tayari ameshampata yeye, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye anajielewa sana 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 kuliko mwanamke mwingine yoyote yule ambaye aliwahi kuwa naye. Hivyo basi unachotakiwa mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ni kutoa maoni kutokana na update zote hizo ambazo mie nimekuletea hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujipatia zile habari zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia ukumbuke ya kwamba maoni ni kitu muhimu sana kwako ili sisi tuweze kujua ni kitu gani ambacho wewe kama mtazamaji wetu unakihitaji.